Roja katika story twende.
Monalisa, umekuja kwenye uzinduzi wa filamu tatu. Kati ya hizi zote wewe uko kwenye filamu gani hasa?
Hapana, sipo katika yoyote ile na wala zingine sizifahamu, ndio maana nimekuja hapa kujua nini hasa Azam TV wametuandalia. Lakini mimi niko hapa kama balozi wa Azam TV na pia kama mdau mkubwa wa filamu za Kitanzania.
Okay. Huu ni kama mfululizo wa Azam sasa hivi, wamekuwa kila baada ya wiki ama mwezi wanaachia series tofauti tofauti ama wanaachia tamthilia tofauti tofauti za wasanii wa Kitanzania. Hii inaashiria soko letu la filamu limeanza kurejea kuwa imara tofauti na miaka ya nyuma.
Absolutely. Soko la filamu linazidi kukua na sisi wenyewe binafsi sasa tukiwa kama watu wa filamu tunawashukuru sana Azam TV kwa sababu wamekuwa wakiwapa nafasi filmmakers wengi kutengeneza vitu ambavyo Watanzania wanapenda kuona vitu vya kwao. Kwa hiyo walianza na zile nne, wakaja na hizo nne, na sasa wamekuja tena, na naamini watakuja tena kama ilivyo tena na tena kama ulivyosikia. Kwa hiyo yes, ni kitu kizuri, tunashukuru, tunafurahia ujio.
Katika teaser zote ambazo zimepita, filamu gani unatamani ama filamu ya msanii gani unatamani kwenda kuitazama ndani?
Zote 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 zote, yani zote, sitaki kubagua ipi. Ehe, ila wao sasa jinsi walivyozitengeneza ndo watanishika ili nijue ipi itakuwa bora kwangu mimi kuitazama kila siku.
Okay, wakati tunataka kukuacha kwenda kumalizia kuangalia tamthilia ndani, jana ama juzi umeposti clips ukiwa unacheza na Sonia.
Sasa hivi sio jana, sio juzi, leo.
Okay? Yeah, leo umecheza na Sonia.
Yes. Yeah.
Sonia yuko likizo ama ilikuwa ni clip ya mwisho?
Sonia amemaliza shule, amemaliza form 6, sasa hivi anasubiri kwenda chuo.
Kuna mipango yote ama ameapply chuo cha serikali ama chuo binafsi?
Hiyo ni mambo yetu private. Siku ikifika mtaona.
Una ndoto? Unatamani Sonia aje kuwa kama nani labda? Kuna mtu gani ambaye unamuona Sonia anamtazamaga sana, anakuwa kama role model wake?
Nataka Sonia aje kuwa kama Sonia ili mabinti wengine nao wamtazame Sonia, wamtamani wawe kama Sonia. Thank you guys.
Thanks for your time.
Labda mitandao imekuwa na madhara makubwa sana kwa expose watoto vile, na watu wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu. Kwako unaichukulia kama katika engo gani issue za mitandao kwa expose watoto?
No, watu no. Yani me I don't believe kwamba kuexpose mtoto ndo kwamba unaharibika. I don't believe that. Yani watu wameifanya, wameichukulia kama mitandao sasa imekuwa ni kitu kibaya. Yani usiwe na amani na familia yako, usionyeshe watoto. I don't believe that. Kabisa kabisa, kwa sababu hata ufanye nini sasa hivi hawa watoto wetu ni watoto wa kizazi hiki cha simu. Mtoto wa miaka 2 anachezea simu, anajua kila kitu. Utamficha kutoka kwenye hiyo mitandao ya kijamii? Ni namna tu sisi wazazi tukae na watoto wetu, tuongee nao, tuwaambie mambo yaliyopo sasa hivi ya dunia, tuwalee katika misingi bora. Mengine tumwachie Mungu atusaidie kulea watoto wetu, lakini kusema kwamba umfiche, my dear, utamficha na bado, yani kama akitaka kufanya vitu vyake watafanya tu, na utabaki unabaki unashangaa shangaa, jamani naomba kuenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.